Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana atatenda. Ibada kama ya leo ni ibada ya maana sana. Wakati watu wanakosa ibada kama hii, nasikianga kulia, sababu kesho shida zitawaangukia bado. Lakini niwasamee tu watu, ndio na mimi nikapate amani. Wale ambao mnatutazama mkiwa mbali, hapa ni Mountain of Disciples Ministry, mahali tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Na kule ambako mnatungojea, tukaamini pamoja, huyu Yesu anaweza. Atabariki maisha yako, atakuponya. Amini na wale wengine wako hapa katika hii madhabahu makubwa sana ambao Mungu ameinua, na utaenda kupona kwa jina la Yesu. Tazamia kupata kitu kuanzia sasa na hata kule mwisho. Karibuni sana katika ibada. Nataka tukaende katika kitabu ambacho tulisomewa, na ujumbe wetu unasema Mungu hajasahau na kazi yake. Mungu hajasahau na kazi yake. Na ni kitabu cha Ezekieli mstari ule wa 9 mpaka pale 18. Nataka kusoma kwa jina la Yesu. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayofanya hapa. Basi nikaingia nikaona, tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kusielekea. Na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Mstari wa 12. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameniacha nchi. Kaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayotenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana kuelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeona haya, ee mwanadamu? Je, ni jambo ndogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye machukizo wanayofanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejesha nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, Wanaliweka tau puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambao Bwana mabwana tunaenda kulipata. Ni chakula cha kiroho, taenda kuinua wengi Jehova mchana wa leo, kuatilia neno lako ukalitimize. Kwa jina lako Yesu Kristo tuomba tukiamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hajasahau na kazi yake, ndio ujumbe wetu. Na Ezekieli alitembea na Mungu, ndiposa Mungu akamuonyeshe mambo makubwa yale yalikuwa yanatokelezea katika mji wa Israeli na wana wa Israeli, kazi zao ambazo walikuwa wanafanya mchana, lakini usiku kazi zao zilikuwa zinabadilika. Sema amen. Mungu hajasahau na kazi yake. Wana wa Israeli walipokuwa wakiishi, waliishi wakiwa na Mungu. Masaa ya mchana walionekana wakiwa kanisani wakimwabudu Jehova Shama, lakini ilikuwa inafika masaa fulani wanaingia katika kuabudu miungu ambayo si ya kweli. Maandiko inasema na Mungu akamuita Ezekieli akamwambia, njoo Ezekieli, nikuonyeshe mambo ambayo yanatendeka katika wana wa Israeli na katika mji wa Israeli, maana ni mambo yananichukiza sana, maana watu hawa wakiendelea na mambo kama haya, siwezi nikanyosha mkono wangu wa baraka kuwabariki mimi. Ni watu ambao wameamua kunikasirisha. Na akamuita akamwambia, kuja tutembee. Kuna masaa ya kutembea na Mungu, uelewe vile maisha ilivyo. Kuna masaa ya kumuita Jehova akakuonyeshe mambo makubwa na mengine yale bado hujajua. Biblia inasema kwamba masaa ikafika, masaa ikafika. Biblia inasema Mungu akamuita, Mungu akamuita Ezekieli, kuja Ezekieli nikuonyeshe vile wana wa Israeli wanafanya chukizo mbele yao. Ezekieli akatoka, Ezekieli akaja, Ezekieli akatembea na Mungu. Na Biblia inasema walipokuwa wakitembea wakafika mahali wakaona wazee walikuwa wanaonekana wakiwa sawa kanisani. Wazee walikuwa wakiabudu Mungu masaa ya mchana. Wazee walikuwa wamejipeana sana kufanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu akawa anajua mioyo ya watu wa wana wa Israeli kwamba si watu wema na kila wakati wako na machukizo. That's why kila wakati Mungu alikuwa anawalaani na kuwatesa. Wanapoenda kunyenyekea na kumuita Jehova, alikuwa anawarudia. Basi akaonyeshwa, akaambiwa kuja ukaone. Wakatembea na Mungu, akapita kwa mlango fulani, wakaingia ndani. Walipoingia ndani wakapata wazee 70 wakiabudu miungu mingeni, na ni watu walikuwa wanatajwa mashujaa sana katika kanisa. Biblia inasema akaonyesha wazee 70 walikuwa wakiabudu masanamu. Biblia inasema katika giza akaingia na Ezekieli katika madhabahu kama haya, na maandiko inasema na kulikuweko na vinyango, masanamu yalikuwa yamebandikwa huku na huku. Masanamu, ukiingia kanisa ya devil worship utapata kila kitu kiko pale, kama vile tunawekanga basia hizi kwa madhabahu. Wao wanaweka vinyango, wanaweka kila mahali, kila mahali kwa madhabahu. Na Biblia inasema ya kwamba Ezekieli akaambiwa na Mungu, Kuja nikuonyeshe watu wako ikifika masaa ya usiku wanaingianga wapi gizani. Kuja nikuonyeshe. Wakaingia ndani na hawakuona Mungu, lakini maandiko inasema ya kwamba wazee hawa 70 walikuwa wakiapa na kusema ya kwamba kana kwamba Mungu ni kama ameacha dunia hii, wao ndio wanawatawala. Maana walikuwa wakikilishwa na nguvu za giza kwa madhabahu hiyo. Sema amen. Wakaingia na wakawa na wimbo wa kusema kwamba Mungu hatuoni, Mungu hawezi akatuona tukiwa hapa, sababu walikuwa katika giza na walikuwa katika madhabahu ya giza, madhabahu ya devil worship. Vinyago vimewekwa. Mungu akakuja masaa ya usiku, akakuja na Ezekieli akasimama. Angalia vile wasee wanaabudu, wanasema kweli mimi siwaoni, na wanasema niliacha hii dunia. Nasema Mungu hawezi akasahau na kazi yake. Pigia Yesu makofi. Maana kuna siku moja kazi yako itaenda kuonyesha watu. Kuna siku matendo yako inaenda kuonyeshwana. Wewe mwenyewe umekuwa katika madhabahu for long time, lakini kazi yako kuna wakati wa kuonekana. Biblia inasema wazee 70 walikuwa hapo wakiabudu sanamu, vinyago vya kila aina. Kulikuweko na wadudu na wanyama wa kila aina, the beast. Biblia inasema wakawa wakiabudu na wakatoka tena. Ezekieli akatoka na Mungu akamwambia, kuja tena nikuonyeshe. Na vile nao wamama wanafanyanga wakati masaa imefika. Wakaingia kwa mlango mwingine kwa madhabahu bado, wakapata wamama walikuwa wanalilia miungu inaitwa Tamsi, wakililia huo Mungu na si Mungu wa Israeli ambao ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Wakapata wamama pale wakilia, wakililia huyo Mungu, wakalilia huyo Mungu, naye Mungu akaja na Ezekieli akamwambia, angalia wamama vile wanatumia vinyago hizi, walikuwa wanalia. Biblia inasema wazee wa kwanza wale 70 tumepata pale, kuna vitu walikuwa nazo katika mkono wao. Maandiko inaitana, inasiita pieteso, dhambiu sao walikuwa wanatoa kwa miungu yao. Wamama hao nao walikuwa na vitu mikononi, na moshi ulikuwa unatoka katika madhabahu hayo hayo. Wanaweka uvumba na moshi inatoka. Biblia inasema na Mungu akamwambia tena Ezekieli, kuja nikuonyeshe wazee wengine na hesabu yao ni kama, maandiko inasema ni kama 25. Na wazee wa kwanza niseme ya kwamba kulikuweko na mtu mmoja alikuwa anaitwa Azanaya. Azanaya akajulikana kwamba ni mmoja wa wale wazee 70. Chanzo cha maisha ya familia ya watu kinaanzanga na mtu mmoja katika familia, mtu wa kuuza wengine. Sema amen. Mtu mmoja akajulikana mwana wa Shafani. Kasemekana katika hao watu 70 kuna mtu tumeona. Basi Mungu akamchukua tena akamwambia kuna wasee wengine sijakuonyesha, na ni kama 25 hivi. Hesabu yao haikuonekana, maana kazi hii ilikuwa kazi inafanyika kwa giza. Wasee nao wakawa wanaabudu masanamu, na Biblia inasema wasee hawa walikuwa wanakuja na hii ndiyo madhabahu. Wao hawakuabudu kama vile wakiangalia madhabahu, lakini walikuwa wanaonyesha migongo yao nyuma. Madhabahu mengine watu wakiingia wanaingia kama wanarudi na nyuma, sababu ni miungu yao wanaabudu. Na kule kaskazini jua ambayo inatokelezea, walikuwa wakiinamia jua ambayo imetoka sasa hivi, wakiabudu, wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka. Hawakutaka kuangaliana na madhabahu, lakini wanatoka pale wanaingia na nyuma na nyuma na nyuma na nyuma.
Kule juu inatoka, wanaanguka chini, wanaamuka. Mungu akamwambia, angalia hawa watu vile wanafanya kazi za ushirikina. Mungu akamwambia Ezekieli, mimi watu hao sitawahurumia. Akamupitisha tu akamwambia, umeona mtumishi wangu, lakini sitawahurumia watu hawa. Nasema kila wakati unapoishi, elewa ya kwamba Bwana anatembea na maisha yako. Kuna malaika wanatumwa kutembelea wewe, wakija pamoja na Mungu kuona ni nini inafanyika kwa maisha yako. Chanzo cha kwanza cha mtu kutoka kwa Mungu kinatokana na mtu mmoja wa nyumbani ama mtu mmoja rafiki yako. Vinyango watu wakaabudu pale. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo katika nyumba zetu na kule tumetoka. Watu ambao waliteswa, wazee 70 walikuja katika nyumba zetu, wakaabudu miungu hiyo, wakatoa kafara za watu, wakasema hawa hawatafanikiwa siku moja. Wazee 25 na wamama bado wanakuja wanainamia ile miungu, wanasema watu hawa hawatakuja kufaulu. Nasema hivi, kuna wakati wako na Mungu, utembee na Mungu kwa maombi, utembee na Mungu kwa maombi ya kuonyeshe njia ya kweli, njia ya kupitia, watu wa kuishi na wao, kapate kuwa salama na Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipokuwa katika Gethsemane, kulitokelezea mtu mmoja akaelezea habari za ile shamba, Judas Iscariot. Sasa vinyango hizi ambazo zinaabudiwa na watu zimepeleka watu hasara mingi zaidi, maana kule nyumbani maisha inakufuatilia yale mabaya. Lakini ni wazee walikuja wakasema lazima hapa watoto hawa tuwashike mateka, hakuna yule ambaye atakuja kufaulu katika maisha yake. Katika nyumba zetu kuna watu waliongea, kuna wamama wanakaa kwa mlango mkiingia, kuna wazee wanakaa kwa milango wakiingia na kusema ya kwamba hakuna kufaulu, wale wametoka na wale wamerudi. Lazima tuone jeneza hapa baada ya miezi 2. Watu hao walikuwa na chetezo katika mkono wao, wanafanya sarakasi hizo, waabudu miungu yao. Sema amen. Ni wangapi tuko pamoja? Pigia Yesu makofi. Wazee 70 ujue tayari wako kwako, wakielezea habari za kwako, wakielezea kweli vile wataenda kukuuza. Kuna wamama hawajatajwa hesabu yao, kuna wazee wengine 25. Lakini Mungu anasema Exodus 20 verse 1 ya kwamba mimi nilikutoa Misri, ni mimi nilikutoa huko nchi ya utumwa. Usimwabudu Mungu mwingine, niabudu mimi peke yangu. Maana anasema yeye ni Mungu wa wivu zaidi. Mungu akasema watu hao nitadili na wao. Leo nikasema leo ni masaa ya kuja na sisi kama Wakristo kuchoma laini zile waliweka, na kabla siharibike sana, na kabla mambo ambao waliongea kwa maisha yako yatimie, basi tuende na Mungu akatuambie ni wapi na watu walikosea wapi, tuchome na sisi kama vile wao walienda katika madhabahu zao wakaweka masanamu, wadudu wanaonekana na wanyama ambao walikuwa wanaitikia. Ukienda kwa huyu, maandiko inasema wazee hawa kila mmoja kwa madhabahu yake wakiabudu masanamu. Ni Watu wangapi wamesherehekea maisha yako wakati unateseka? Ni watu wangapi wakati wanaona watoto wako wakiteseka wanasherehekea na kusema ni vile tulisema? Hakuna mtu ataamuka kabisa. Ukiamuka, wale wazee ambao wanaingianga na nyuma wanaangalia pale vile muko, maana akiingia akiangalia mbele kuna watu hata wataja kwa hayo madhabahu. Lazima angalie nyuma aseme huyu ni fulani, huyu ni fulani, ndio akapate kuuza. Sema amen. Hao wazee ni wakina nani walikuja hapo wakafanya mambo yako vibaya? Kazi hizi zilifanyika lini ndio ukuwe hauna amani katika safari ya maisha? Mbona walikushika mateka? Na ni lini ulisikia maisha yako imebadilika na haukushikilia kabisa kutaka kujua ni nani na ni chanzo gani? Mtu akienda hospitalini unaweza ukasikia ukiumwa na kichwa useme wacha nikunywe dawa moja kidogo, kichwa itasidi, maana wale watu wameongea usiku na wanangojea upandishwe kwa gari ndio uende. Unaweza kosa kurudi, safari inaweza ikaenda ukafika mwisho, badala ya kurudi uende kule kuzimu. Sema amen. Waliokuusa, walioongea kuhusiana na habari yako, na ndio safari ikafika mahali umefikia, hauwezi kuwa na wimbo ambao tunasema kufikia hapo tumefika ni Mungu. Lakini kila wakati utapata ni mtu wa kulia anateswa na yale maneno wazee waliongea 70. Sema amen. Familia mingi zimeteseka. Mbili mwingine akasema mwaka huu nimepoteza watu 15. Sababu roho hizo zinafuata watu. Ukipoteza washirika 15 na wote wameondoka, hautawaona tena. Si wale wanakaa kwa nyumba, hawa wanaingia kule. Nikaambia Mungu ni asante, maana mimi nilisikia kwa roho yangu Mungu akiwa amenibariki, akiwa amenisaidia, akiwa ametupigania. Hatujaenda kuona mshirika tukimsindikisha, na watu watakaa mpaka waseeke. Pigia Yesu makofi. Hakuna mtu wa kuuzwa. Mama yule aliuza wasichana, alikuja hapa akasema ameambiwa ule mtu awesani na yeye. Wesi. Hatujaenda kuona mtu tuseme tulikuwa na yeye ndiye alikuwa akifanya hivi, na sijawahi enda kwa mazishi hata ya mchungaji mmoja, sijawahi enda na sitaki kwenda. Nataka tukae tumwabudu Bwana. Hao wazee walionekana 70 pamoja na maneno yao. Masaa ikifika tu uanze kuwalaani ukitumia nguvu za Mungu. Wale wamama uanze kuwalaani. Kuna wamama tofauti na wewe, maana wewe unaingia katika madhabahu kuabudu, lakini wao wanaingia katika madhabahu ya Illuminati, wanaenda wakirudi nyuma, wakirudi nyuma na kuangusha magari. Hakuna mtu atapoteza uhai wake sababu ya maneno ya wazee 70. Sema amen. Yesu Kristo wakati wa shida, na kama shida bado haijatokelezea, atakuwa anakuchukua kwa ndoto, anakuonyesha usipite kwa hii njia, pitia hapa. Walipokuwa kule wakaonyeshwa, lakini wakafika mahali wakaambiwa Elikalo amemiliki huko, sasa lazima mpitie njia ingine. Sema amen. Nataka watu wakuwe na wimbo wakisema hapo tumefika.
Sema Bwana ni wewe. Lakini kuna mahali tumefikia, unapata watu kila masaa ni kulia na kuuliza ni nini na ni mambo gani ilifanyika, mbona sina success? Maana wazee 70 walikuja kwa maisha yako, lakini wakati walikuja haukutambua kwamba wamekuja. Wakachukua hatua ya kwanza ya maisha, hatua ya pili, hatua ya tatu, wakakufunga. Sema amen. Ni wangapi tuko pamoja? Onyesha kwa mkono. Pigia Yesu makofi, mwambie Bwana siwezi nikashindwa. Mwambie, ambia jirani yako, mimi leo sitashindwa na wale wazee 70. Mtu mmoja anaweza kupigana na kila maroho yote ya giza. Unaweza ukaangusha maukuta yao. Ezekieli alipoingia, maandiko inasema alionyeshwa hiyo madhabahu ya kanisa ya Illuminati. Wakaambiwa hebu angalia vinyango. Ukiingia hiyo kanisa utashangaa. Hautaona kama ni hapa. Na kila mtu anaabudu. Kama hao ni wa kuangusha mangali, huyu amesimama hapa mpaka 70 wanahesabiwa hapo. Sema amen. Hata wale wa kuleta umaskini. Nataka watu wakuwe na wimbo. Hapo tumefika, hapo tumefika, hapo tumefika, inasema ni Yesu. Kuna mtu ana ule wimbo sababu matatizo inamfuata, sababu maisha imembana kiasi ya kwamba alifungwa mikono isifanye kazi, alifungwa miguu asifanikiwe. Mimi nauliza, success yenu iko wapi? Maombi yenu mlioomba iko wapi? Mbona wazee hao wamesimama wamewashinda nguvu? Mbona hao wazee wamewashinda nguvu? Mbona huwezi kusimama na uingie katika madhabahu kama vile wao wanaingianga? Shida ya Wakristo ni moja, hawataki kuingia, hawataki kuingiana na Mungu wao wakaabudu. Hapo ndio wanashindwa. Waonyeshe kukosana na wachungaji, lakini wale watu wazee 70 hawakosanangi na miungu yao. Lazima waende kwa madhabahu yao, waende wakaabudu wakiwa na vitu vyao mikononi, vitu vya uchawi. Wajue hii tukiweka hapa, huyu kijana atasahau na kucheza piano. Na watakuwa wakiangalia sana atakapokuwa akicheza, waone kweli kuko namna gani. Sema amen. Simama na miguu yako na mwambie Bwana Mungu wangu, chunguza maisha yangu tena na ukaniponye. Kuna mtu anaweza kapata wimbo tu leo, mali nimefika Jehova ni wewe, nasema ni wewe. Lakini kama ule wimbo hauko katika moyo wako, uliza Bwana, wimbo huu uko wapi? Ni lini nitakushukuru Jehova Shama? Nani aliongea kuhusiana na maisha yako? Ni nani aliongea kuhusiana na maisha yako? Ukachelewa, hujajenga, hujaoleka, hujaoa, hujapata mashamba, kila masaa kanisani hauna amani, sababu wale watu waliongea kuhusiana na maisha ya kwenu. Dada yako ni mgonjwa, lakini hakuna mtu wa kumwombea. Atamke maneno tu kidogo, amwambie basi mkapone. Kupitia kwa ujumbe wa leo, mimi nasema kuna mambo tunaenda kuteketeza kwa moto. Madhabahu walioweka, nasema hao wazee, nasema hao wazee waliongea, wazee 70 wa mama na wazee 25. Ukiingia kwa maombi, uanze kuwatambua katika jina la Yesu Kristo na kulaani kila tendo ilifanyika wakati ulikuwa umelala, wakati haukuwa unajua. Kuna uwezekano mkubwa. Nataka tuwekanishe viti zikae mahali pamoja, tukaingie katika hii ibada. Ukuwa umeandika Yale ambayo yamekutesa, maana hizo ni vinyago vile vililetwa kwenu, vinyago ambazo ziliweza kufunga maisha yako na usifaulu katika maisha. Nani alishika mateka njia zako? Weka hizo viti mahali tupate uwanja hapa tukaabudu Jehova. Na tunapokwenda kuabudu, ukaingia kwa maombi, ambia Bwana, wazee hawa wanaingianga wakirudi nyuma nyuma, ukawalaani katika jina la Yesu Kristo. Na vitu ambazo zinaonekana kwa mikono yao vyeteso, usilaani katika jina la Yesu Kristo. Uwe na watu wako tayari sana, sababu nasikia tuondoe hizo roho, ndio mkapate njia ya kufanikiwa, njia ya kufaulu. Mwambie Bwana, usisahau na kungojea. Usisahau Bwana, mimi ni mfanyikazi wako. Usisahau na kungojea. Usisahau kuna vita mingi katika safari yangu. Mwambie Bwana, usisahau kuna maneno wale wazee waliongea, na pasipo wewe siwezi Jehova. Usisahau Bwana Yesu, usisahau na kungojea. Nataka ukamwelezee Jehova. Nataka umwambie Bwana wewe ni mfanyikazi wake, na kweli umwelezee vizuri Bwana, usisahau kuna mahali uliniacha kwa madhabahu nikiabudu, uliniacha nikutukuze, lakini Jehova Shama, mimi naona mahali nimefikia ni kama umesahau. Jehova, ukumbushe, kumbushe uko mahali kwa madhabahu. Usisahau Bwana Yesu, usisahau na maisha yangu. Oh, usisahau Bwana Yesu, usisahau maisha yangu. Usisahau Jehova Jireh, usisahau na maisha yangu. Usisahau Jehova Jireh, usisahau na maisha yangu. Inua tu mkono wako juu sasa. Unaenda kukataa na maneno ya hao wasetu. Hayo maneno ya hao wasetu. Usisahau Bwana Yesu, usisahau na kungojea. Usisahau Bwana Yesu, usisahau na kungojea. Usisahau Bwana Yesu, Shuka tu chini, mlilie Jehova, maana kuna watu waliongea kuhusiana na maisha yako. Mwambie Bwana, nimeshuka chini, nimeshuka chini, ukapate kuinuliwa. Ashuka chini kila mmoja, ashuka chini kila mmoja, mlilie Bwana, shuka chini kila mmoja, mlilie Jehova, mwambie Bwana, nimeshuka, Bwana nimeshuka, Bwana nimeshuka chini, Bwana nimeshuka chini, nitembelee, tembea na mimi kama Ezekieli, tembea na mimi kama vile ulitembea na Ezekieli. Nionyeshe mambo makubwa, nionyeshe walioshika nyota yangu. Shuka tu chini, shuka tu chini, shuka tu chini ukamwabudu Jehova, shuka tu chini, shuka tu chini ukamwabudu Bwana. Mwambie Bwana kama vile Ezekieli ulitembea na yeye, kama vile ulitembea na yeye, Bwana tembea na mimi, na nikiwa hapo chini nimeshuka, nionyeshe watesi wangu, nionyeshe watesi wangu, nionyeshe watesi wangu, nionyeshe, nionyeshe Jehova, nionyeshe Jehova. Na kama inawezekana, Bwana kwa Bwana, mwambie Jehova unataka nini? Wale wazee waondolewe mbele yako, wale wazee waondolewe mbele yako. Taja, taja, taja maneno yale ambayo unataka Bwana akakutendee. Wewe ni Ezekieli wa leo, wewe ni Ezekieli wa leo. Kuna kitu Jehova anakuonyesha, kuna kitu Bwana anakuonyesha, kuna kitu Bwana anajaribu kukuonyesha. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana akaingia ndani ya moyo wako, akuonyeshe watesi, hao watesi, hao watesi. Wengine ni wa kule nyumbani, wengine ni wa hapa Nairobi, wengine wanaabudu masanamu, wengine wamekatirisha Jehova. Naye Mungu amesema ya kwamba yeye hatawahurumia, yeye atawatesa, yeye atawatesa, yeye atawatesa, atawatesa, atawatesa. Masambo inakuja. Mwambie, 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 mwambie Bwana nimeshuka chini, mwambie Bwana nimeshuka chini, mwambie Bwana nimeshuka chini, nimeshuka, nimeshuka ukainuliwe, nimeshuka ukainuliwe. Wewe mlilie Jehova tu, mlilie Jehova tu, mwambie Bwana nimeshuka. Wewe samea watu, wewe samea watu, na usibebane na watu, usibebane na watu, anza kuwasamea na kufunga milango, funga kila milango ya shetani, funga milango ya shetani. Mwambie Jehova, mwambie Jehova Shama, mwambie Jehova Shama, nitembelee, nitembelee Jehova. My God and my Father, ongelesha hawa wazee, ongelesha hawa mama waliozunguka na wakaenda na nyota yako, hao walienda na nyota yako. Mimi naona kuna mtu nyota yake ilichukuliwa. Laani hao wazee, walaani, walaani, walaani kwa madhabahu yako, maana kule walienda, my God and my Father, kule walienda walilaani maisha yako, wakasema Mungu hatuoni, Mungu hatuoni. Walaani kwa jina la Yesu, walaani, walaani. Inua mikono yako tu juu, walaani tu, walaani tu. Mwambia Bwana, hao walishika nyota yangu, hao walishika nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami na walaani, nami na walaani in the name of Jesus. Mlilie Jehova ukiwa hapo chini, mlilie Bwana ukiwa hapo chini, mwambie Bwana, nimeshuka chini, nimeshuka chini, nimeshuka chini, nimeshuka chini. Mlilie Jehova, mlilie Jehova Shama, mlilie Jehova Shama. Ni masaa ya kuteketeza maadui, maadui, kila maroho, kila maroho ya giza, kila maroho yote, anza kulaani na kusema kuanzia leo maroho ya ibilisi imeshindwa nguvu. Simama na miguu yako sasa, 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 na ukachukua hatua kile ambao ulikuwa umeandika, weka kwa hii madhabahu hapa. Hapa ndio tunaenda kuchoma, na kabla uende kuweka, mimi nasema Jehova Shama, wale ambao walilaaniwa vinyago vya kila aina Jehova, tutakapokuwa tukienda kuteketeza Bwana magonjwa ya kila aina, dhabihu za kila aina zilizotolewa na waganga na wachawi, Bwana wa mabwana, nasema Jehova Shama, kila laana, kila Tetea kwa jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana wa mabwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe mtetezi wetu.
Mema tena, nakuregeshea amani, nakuregeshea amani kwa maisha yako tena. Oh my God and my Father, nimezima mishale ya wachawi, nimekuregeshea amani. Hakuna kukaukiwa tena, hakuna kukosa. Mahali kunayo maji kuna amani, hakuna kukaukiwa tena. Maisha itakuwa ngumu tena. Laini za wachawi, magonjwa yote yamezimika in the mighty name of Jesus. Kila laini za wachawi zimezimika, kila laini za wachawi zimezimika in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema asante Bwana, sema asante Bwana, nimekuregeshea mwanzo mpya. Hakuna makali tena, makali ya magonjwa yote yaanze kukauka, kila makali yote, kila maneno yote ianze kukauka.
Kila laana, kila laana ikaachilia maisha yako, ikaachilia maisha yako. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, iachilie, iachilie maisha yako. Kila laana, wale walivuka njia zako. My God, my Father, my God, my Father. Yes, yes, yes. Kila roho ikaishiwa na nguvu, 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 kila roho ikaishiwa na nguvu. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, iachilie, iachilie, achilia maisha, iachilia maisha yako, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, iangushe chini, iangushe chini, iachilie, iachilie, iachilie. Yes, yes, yes. Natamka maneno ya baraka kwako. Kila madhabahu iachilie, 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 iachilie. Kila madhabahu iachilie. Yes, yes, yes. Neema inashuka. Yes, neema inashuka. Yes, inashuka. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema inashuka, inashuka, inashuka. Hiyo, hiyo, hiyo. Kila madhabahu waliokuuza nimewashika mateka, waliokuuza nimewashika mateka, nimewashika mateka. Kila iliyotolewa, kila dhabihu iliyotolewa. Yes, yes, yes. My God and my Father. Oh my God and my Father. Kila dhabihu, kila dhabihu waliotoa, kila dhabihu waliotoa. Oh, my God. Kila dhabihu, kila dhabihu waliotoa na kuondolea kesi, na kuondolea kesi mbaya, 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 na kuondolea kesi mbaya. In the mighty name of Jesus. Kila maroho, kila maroho yote ya giza iachilie maisha yako. Yes, Lord. Kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya giza, iachilie, iachilie, kila madhabahu iachilie, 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 iachilie. My God and my Father. Look, my God, my God, my God, Jesus. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa, usinipite. Usisahau Bwana, mimi ni mtumishi wako. Usisahau Jehova, usisahau Bwana wangu, usisahau, ninakungojea. Usisahau Bwana wa Mungu, usisahau, ninakungojea. Usisahau Bwana wa Mungu, usisahau, ninakungojea. Tukiwa katika hiyo hali, tukiwa katika hiyo hali, unaweza kuwa ulikuwa na dhabihu ya mambo kama hayo, unaweza ukaweka kwa madhabahu hapa, mwambie Bwana, mimi ni mmoja wale nimekuja na kwa madhabahu hii, kama vile waliniuza na mimi nimewauza kwa hii madhabahu yangu, kama vile walichukua maisha yako na wewe wause kwa madhabahu yako. Ni mtu alikuwa amejitayarisha, ni mtu alikuwa ameamua, ni mtu amekuja hapa na uchungu, akasema na nyinyi mlinitesa na mimi naenda kuwatesa kwa madhabahu. Inawezekana kuwa uko na dhabihu kama hiyo ya kusindikisha maombi kama yale umeomba, unaweza ukatoa hapa kwa hiari yako, kwa hiari yako. Si wakati wa kulazimishwa. Mwambie Bwana, mimi ni mmoja na nimekuja. Bwana, teketeza Kuja kuweka sahihi kwamba nimeteketeza mambo yote walionena kuhusiana na maisha. Inawezekana kuwa siku ya leo ni siku yako ya kuwekwa huru. Haijalishi walisema nini, lakini kwa jina la Yesu Kristo tembea na imani. Ezekieli alitembea na Mungu. Alipotembea na Mungu, Mungu alimuonyesha wale watesi walikuwa wanatesa kanisa, walikuwa wanatesa maisha. Naye Bwana leo akakutendea wema, akakutendea wema, akakutendea wema. Katumika. Mwambie Bwana, dhabihu ambayo nimetoa leo, sitaki kuona tena shida ambazo nimeziona. Nimekufungulia mwaka mwingine na saa kama ya leo. Yesu akatende wema kwa maisha yako. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh, Jehova Shammah, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Inua mikono yako, mwambie Bwana akutangulie katika kazi yako, katika maisha yako. Hautashindwa na safari. Kule unatamani utaenda, hautashindwa na safari, hautashindwa mwanangu, hautashindwa. Kile unahitaji utapata, kule unakokwenda utafaulu katika maisha yako. Yesu. Elijah, watu walikataa kumfungulia mlango, nikasema, lakini Mungu akamshughulikia kwa njia nyingine. Akapata safari ya kwenda, akachoka, kakaa chini ya mti mretemu. Mungu akamulisha, akamnywesha. Kuna watu wamekataa kukufungulia mlango. Bwana atafungua njia. Bwana atafungua njia. Usijali na vile walisema kuhusiana na maisha yako. Usikubaliane na misemo yao. Uliwapata wakiongea na utawaacha wakiongea. Hauwezi ukamalizana na maneno yao. Mwabudu Bwana. Kule unatamani kwenda utaenda. Hakuna mtu atapoteza maisha yake. Baba, nakushukuru kwa maana kuna watumishi wako katika madhabahu hii ambao wamefungua mlango wao. Bwana ukawahudumie kama vile ulitembea Bwana mabwana, kama vile ulitembea na Ezekieli ukamwonyesha mambo makubwa. Watumishi wako usiku wa leo waonyeshe ni wasee wa aina gani walitembea kwa maisha yao. Utakapokuwa ukiwaonyesha Bwana, wewe umesema vita sio ya Ezekieli, lakini vita ni yako. Umesema utaenda kuwatesa kama vile wametesa maisha ya watumishi wako. Bwana wa mabwana, tumeteketeza madhabahu fulani mahali hapa, na Na kama vile tumeyazima na kuweka maji ambao Bwana wa mabwana, maji ambao Mungu ishie milele yako baridi sana, maisha yao yataanza tena kunawiri, hakutakauka tena, hakutakuwa na jangwa tena, hakuna kupoteza maisha ya mtu. Nimelaani vitendo vya zamani na za hivi karibuni kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya presha, kansa na kila aina yote ya magonjwa yale yanatumwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, navunja laini zao, navunja kila minyororo yao kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, sema wameshindwa, sema wameshindwa. Piga kelele, piga kelele sana, sema wameshindwa, sema wameshindwa. My God and my Father. Asante Jehova Shama, maana umesikia kelele ya watumishi wako, ukashuke ukatende wema. In Jesus name